A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu cha Suwaru min Hayati Sahaba juzu ya pili, na tukiwa tukimsoma Ubayyu ibn Ka'b al-Ansari, katibu wahyi rasuli Lahi sallallahu alayhi wasallam wa ahadu abaqirati almuslimin, na mmoja katika wenye akili kali katika Waislamu. Wa kana Umar ibn Khattab, na alikuwa Umar ibn Khattab yarwi, akipokea an, kutoka Ubay ibn Ka'b, kwa Ubay ibn Ka'b, wayasaluhu, na akimuuliza anin nawazili, kunako majanga yanayofika, wayatahakamu ilaihi fil mu'dhilat, na watu wakihukumiana kwake, kutaka hukumu kwake katika mambo mazito mazito na magumu magumu. Man hadha alladhi dhukira fil mala'il a'la, ni nani huyo ambaye aliotajwa katika viumbe wa juu kabisa huko? Li rasuli alayhi salatu wassalam biismihi wa ismi abihi, ametajwa kwa juu huko, fi mala'il a'la, tawala wa juu, anatajiwa Mtume sallallahu kwa jina lake na jina babake. Man hadha alladhi umira an-nabiyyu al-karimu alayhi afdalu salati wa azka taslim, ni nani huyo ambaye Mtume anaamrishwa bi an yaqra alayhi al-Quran, kwamba msomee huyu Quran. Faqara'ahu alayhi, akamsomea. Man hadha alladhi kana Umar ibn Khattab yad'u bi sayyidi almuslimin, ni nani huyo ambaye Sayyidina Umar alikuwa akimuita kwamba ni bwana wa Waislamu? Fala yunazi'uhu fi hadha ash-sharafi ahadun, hakuna yoyote atayokuja kuleta mushkila kwa hichi cheo kabisa kabisa kabisa. Hamna yoyote anaweza kuzozana naye, kukindana naye, kumnyang'anya, haiwezekani. Ni utukufu wa kipekee kabisa aliopata Ubay ibn Ka'b al-Ansari. Innahu sahabiyul jalilu, ni katika masahaba wabora na wakubwa. Ubay ibn Ka'b al-Ansari Najjari, katibu wahyi rasuli salawatullahi wasalamu alayhi, mwandika wahyi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ahadu abaqirati almuslimin, na ni mmoja katika wale wenye akili mno katika Waislamu. Wa alamun, na ni jabali, ni mlima, min a'lamihim, katika milima yao, almubarrizina, iliyojitokeza juu inaonekana ile Kilimanjaro, sawa na yani wajuzi katika wajuzi wao. Aslama Ubay ibn Ka'b hina wafada ala Yathrib Mus'ab ibn Umair. Alislimu Ubay ibn Ka'b pale Mus'ab ibn Umair alipokwenda ugeni katika nchi ya Yathriba. Awwalu mubashiri bil Islam, akiwa ni wa mwanzo kutoa bishara katika Uislam. Lakini Ubaya huyu lam yakun bihajatin ila da'in, hakuwa ni mwenye shida na huyu mlinganiaji. Yaduuhu, anaulingania ila dinillah, katika dini ya Allah. Au mubashirin yubashiruhu, au mwenye kubashiri au mbashiriaji mwenye kumbashiria bi Muhammad rasulillah. Dhalika, lilikuwa hilo, liannahu, kwa kuwa yeye kana min alulamai nadirina, Ubaya alikuwa ni katika wanachuoni nadra wachache sana, alladhina, ambao hadhaqu, ni mahodari waliobobea, alkitaba, katika kuandika na kusoma, fil jahiliya, katika jahiliya, wa ashba'u, waliojaza alkutuba muqaddasa, vitabu mbalimbali vitakatifu, allati kanat inda alyahudi wan nasara, ambao vilikuwa kwa Mayahudi na Manaswara, bahthan wa darsan, kwa uchunguzi na kwa kusoma. Faarafa an-nabiy alayhi salatu wasalam, kwa yeye huyu bwana Ubay alimjua Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla an yunabba, kabla hajatolewa taarifa zake. Kwa alikuwa hana habari ya kushughulika na huyu Mus'ab ibn Umair, kwa sababu Mtume alikuwa anafanyaje? Shamsoma siku nyingi. Arafahu biismihi almuhaddadi, alimjua kwa jina lake maalum, wa sifatihi almumayyazati daqiqa, na sifa zake Mtume zilizomtofautisha na mitume wengine wote zilizo neti kabisa, wa alamatihi, na alama zake alfariqa zenye kumtofautisha, alwadhiha zilizo wazi. Fakana ashadda maarifata lahu, alikuwa ni mtu mwenye kumtambua Mtume, min ahadi almuqarrabina ilayhi, kuliko yoyote aliyo karibu na Mtume. Hapa kuna kitu kabla tujaendelea mbele tujifunze. Unaona, unaposimama kutoa mawaidha, labda kwa sababu wewe ni shehe fulani, una labda ni shehe mwenye cheo fulani, unasimama kutoa mawaidha, au ni dai fulani tu unasimama kutoa mawaidha, usijidanganye. Kuna mtu anaweza kuwa tu wa kawaida yuko pale, labda anashughulika na sokoni, anauza zake duka tu na nini, sawa, lakini amesoma huyo. Sasa amesoma vizuri, kwa yale unayoyasema wewe, yani anayajua mara 20,000 mara 10,000 kule vizuri sana. Sasa madai baadhi yao hujidanganya na baadhi ya mashehe. Akisimama pale msikitini anaamini kwamba wale wote midhali wamekaa chini, yeye amesimama anatoa mawaidha, sawa sawa, anaamini yeye ndo anajua sana, midhali tu watu wamekaa kumsikiliza. Sio kweli, ni utaratibu tu wa dini yetu, sawa, tuweze kusikilizana. Utaratibu wa dini yetu ni kwamba tusikilizane, sawa sawa, kae chini tupate, kwa sababu ile ni ibada, ndio maana watu wanakaa chini kuone kujua hivyo, wanapata faida hata kama ana maelimu kiasi gani, sawa sawa, anakaa chini kumsikiliza yule mwingine. Sasa wewe unausimama kila nafasi, shehe simama utoe mawaidha, kila ukifika sehemu simama. Usifikiri sasa ile kupewa kwa nafasi wewe kuzungumza kila sehemu eti kwamba ndio una maarifa eti mengi kuwashinda watu. Sio kweli shekhe. Sio kila mtu atakuwa shekhe na yuko msikitini. Kuna wengine wamesoma sana, wako zao tu, kuna biashara zao, wako zao na mambo yao, mafundi magari, wafundi gereji, wafundi nani, wengine watu wa daladala, lakini wamesoma, elimu iko vizuri kabisa. Lakini yeye Mungu hakumjalia kwamba kule ndio iwe msikitini iwe ndio sehemu yake, au ni mtu wa kukabidhiwa maiki kila wakati. Sasa kuna watu hizi maiki zinawazuzua, ile kupewa katika kila muhadharati, ile mihadhara, simama shekhe, shekhe, na watu wako msifa, wallahi pale umegonga, umepiga pale shehe. Basi likichwa aliona anajua kwa mimi hapa hamna mtu tena zaidi yangu mimi. Yule shetani sasa ndio anakushawishi hivyo. Na hasa hii dunia ya kidogo tu, watu wameshakuposti, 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 basi likichwa lina watu kapiga sana pale, tizama hiyo, sikiza hiyo, likichwa lina kuwa ile inakudanganya sana. Si kweli. Kuna watu wamesoma kile unachokisema wewe wanakijua zaidi ya yani wewe hujui kitu. Kwa kikubwa wewe tumia kama ni fursa yako ya kutafuta radhi za Mola wako. Kile kichache kile unachokijua useme ndio mwisho. Hapana, kuna watu wanajua zaidi. Wewe tu fikisha kwa nia kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hapo sasa ndio tumepofeli sisi. Kuna mtu anakaa pale wala ashughuliki na wewe, kwa sababu kile anapokusikiliza yeye anajua sana, anajua, lakini anakaa kwa kutekeleza wajibu apate thawabu kusikiliza kikao cha ilmu. Kuna faida yake kukaa pale kwenye kikao cha ilmu, sio kwamba ajui, hapana, anajua sana. Kwa hiyo nyinyi msiende huko mkadanganyika mitaani, eti kile unachokisema ukaamini hakuna mwingine anakijua. Msiende, msiishi hivyo, msiishi hivyo hata kidogo. Ni maisha mabaya sana, na wengi yamewadanganya haya. Anajua nahau mbili tatu, swarfa na nini, anajua usuli fiqh kidogo nini nini, basi anataka watu wote anaamini kwamba hakuna anayojua isipokuwa ni yeye peke yake. Uongo ule, unajidanganya sana, tena ndio haujui kabisa ukiisha kuwa mtu wa namna hiyo. Wosia wangu ni kwamba kuweni ni watu wa kawaida na mfahamu hichi mnachokijua, kuna watu wanakijua zaidi ya hicho. Sawa? Na wala usidanganyike ile kupewa pewa maiki sana. Ile ni nafasi tu, ni ya muda, afu itafikia wakati itaisha, watakuja wengine.
Wakati unapewa nafasi sana, simama useme, simama useme, usijiamini kwamba eti ndio unajua zaidi kuliko wengine. Hapana, Mungu tu imefikia wakati wako wa tilka al-ayyam nudawiluha baina nas, na wewe useme seme, ndio nafasi yako. Hiyo unajua duniani hapa tunapeana zamu. Kuna watu walikuwa wanajulikana sasa hivi, sasa wala hata hawaitwi kwenye hadhara tena za watu. Walikuwa wana majina, lakini namna kitu wamekuwa kawaida tu. Kazi kubwa, somesheni. Msiamini sana ya mambo ya mawaidha mawaidha haya. Somesheni mambo ya mawaidha mawaidha, kila siku Mungu analeta mafasaha wapya. Mmeelewa hiyo? Mambo ya mawaidha haya kwa kutegemea viriri na kwenye majukwaa, Mola kila siku analeta watu wapya mafasaha. Ataletwa fasaha mmoja wawili, watakuzimisha, utapotea kabisa, utakuwa hata hujulikani. Na wakati ni yale yale ulikuwa unayasema. Sasa yale yale ulikuwa unayasema wewe, hamna tofauti, lakini Mungu anampa ulimi mtu. Anazungumza kile kile alichozungumza, unaonekana kumbe yule ana kitu bwana yule. Hicho kisa nchega ni shaki kusema, lakini sio kama huyu alisema. Hiyo hiyo tafsiri sio kama yeye huyu anavyotafsiri. Yaani Mungu ndo alivyo hivyo. Dini yetu kila siku inazidi kunawirika. Wewe ulikuwa ni zama zako zile ndio ulikuwa ukisema watu wanakusikiza. Sawa? Aya zile zile, visa vile vile, hadithi zile zile, lakini Mungu anawapa watu ladha tofauti katika ndimi zao. Kwa hiyo chunga sana, somesha tu ndio jambo la kubwa sana. Usikimbilie mawaidha, mawaidha yana muda. Utakubalika leo, kesho, miaka miwili mitatu utazimika, watakuja wengine. Ndio kawaida, hauwezi kudumu katika hilo, lakini kusomesha kuna dumu. Leo tunawataja wakina Sheikh Alfani Kiumbe rahimahullah, wakina Sheikh Abdul Muhsin Kitumba rahimahullah, wakina Sheikh Ibrahim Kabeke rahimahullah, wakina Sheikh Aid Hassan Kiburu, Mungu awarahamu wazee wetu hao. Tanga kule ukienda kina Sheikh Muhammad Ayub, wakina wazee wetu wakina Abubakar Burhan, sawa sawa, wote hao wamefanya kazi, wanatajika kwa elimu walizozisomesha. Ikiwa ni ufasaha wa kusema, mafasaha kila siku Mungu anawaleta wengi. Sawa. Sasa wakati unakubalika, usijidanganye kwamba utaendelea hivyo, utaenda unashuka, wanakuja wengine, afu unapotea kwenye laini. Fika sehemu hata ukaribishwa ujulikane, mpe dua tu. Shekhe, mimi ni wa dua, sema hey, unaiona ndogo hiyo? Ndio zama zako utafikia hata dua upewi. Sawa sawa bwana. Ehe. Msicheke nyie vijana. Nawaambieni kabisa, kuna watu wanajidanganya kwenye mawaidha. Yaani wameamini ndio sehemu ya kutangaza ushehe wao. Na ukimnyima maiki huyo, siku nyingine ukimwalika aje kwenye shughuli yako. Anaamini ushehe ni pale kwenye kutoa nini? Pale ndio anataka kuonesha elimu yake yote. Sio kweli. Wewe somesha hiyo alifu ulionayo basi itabaki kwenye vifua vya watu. Haya, tuliingiza kidogo maneno hayo nje ya darsa eh. Kikubwa tufanyeje tumesema? Na tumeyasema hayo kwa sababu huyu bwana alikuwa hashughuliki na yule bwana kwa sababu yeye alikuwa ameshamsoma siku. Yaani huyu bwana wakati anafanya dawa yake kuna mtume huko, huyu jamaa anamjua mtume siku nyingi. Ndio hicho kitu tumechokisema. Sasa bwana Ubay ibn Ka'b al-Ansari alikuwa anamjua mtume siku nyingi kuliko jinsi hata huyu anavyoeleza. Unaona hiyo kazi ndio tulichokuwa mada yetu iko hapo sisi. Kwa hiyo msitoke hapa. Sisi tulisomeshwa pale mavitabu mengi kwa shekhe na tumeelewa vizuri. Eti kwamba ndio mwisho wa elimu. Sio kweli. Eti hichi mnachokisoma tu mnakijua sana kuliko wengine, si kweli hata kidogo. Mmeelewa kwa saizi yenu na akili yenu, lakini kuna watu wanaelewa zaidi, wanajua sana mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo wewe hichi kidogo ulichonacho, tafuta radhi ya Mola wako. Kifikishe kwa lengo na nia ya kupata radhi ya Mola wako, basi na kuupa nguvu Uislamu. Sio kwenda kuwaonesha watu wewe unajua zaidi, kama hali iliyopo sasa hivi sasa. Mtu anashinda kutafuta mambo mbalimbali kwa ajili ya kuwaradi watu, kuonesha kwamba yeye ana elimu zaidi kuliko wengine. Ni matatizo. Ule muda ambao watu wapate faida na yeye wasome, wasomesha hata kama ni kitabu kimoja hicho hicho, kuliko kuingia kwenye mizozo isiyokuwa na inatupotezea muda kwanza. Walamma kharaja an-nafaru 70 sabiquna ila Islam, pindi walipotoka lile kundi la watu 72, sawa, waliotangulia katika Uislamu Yathriba, kutoka Yathriba ila Maka, kwenda Maka, liyubai'u Rasula alayhi salatu wasalam bai'atul Aqaba, kumbai mtume katika bai'a Aqaba. Kana Ubay ibn Kabi fi tari'ati almubayyi'in, Alikuwa Ka'b ni katika wa mwanzo mwanzo waliokwenda kumbai Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma inna rasula alkarima alayhi afdalu salatu wa azka taslimi hina qadima ila almadina almunawwara, Mtume alipokwenda Madina, ittakhadha Ubay ibn Ka'b katiban lahu, alimfanya Ubay ibn Ka'b kwamba ni mwandishi wake. Fasadarat uhudu nabii alkarim, kulija zile ahadi za Mtume au zikatoka sawa, zile ahadi za Mtume sallallahu alaihi wasallam anazofungamana na watu, wa ukuduhu, na mikataba mbalimbali, wa utiyatuhu, na vipawa vyake, wa kutubuhu, na vitabu vyake, mudhayyalatan, vimeishilizia, bismi hadha sahabi jalili, jina la kijana huyu sahaba huyu mtukufu. Mudhayyala imetokana na neno dhaili, kwa maneno mwisho yanaishilizia Kaabu Ubay ibn Ka'b. Haithu, pale ambapo kana yaktubu fi dhaili kulli kitabin, alikuwa akiandika mwishoni mwa kila kitabu, kila barua, shahida alaihi fulani wa fulani, ameshuhudia jambo hili fulani na fulani, wakatabahu Ubay ibn Ka'b, na ameandika Ubay ibn Ka'b. Thumma daraja ulamaul muslimin, kisha walizoea ama waliendelea wanachuoni wa Kiislamu min baadi dhalika, baada ya hapo, ala an yuwaqi'u, juu ya kumaliza, ma yaktubunahu, juu ya yale wanayoyaandika, biqaulim, kwa kusema kwao, wakatabahu fulani, kaandika barua hii fulani. Ayuwaqi'u ni kama vile kupiga muhuri, yani kwa maana maneno ya kumalizia yani. Sawa. Wa innama fa'alu dhalika ta'assiya, hakika bila shaka walifanya hivyo kwa kuiga, kumwiga nani? Bi Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu wa ardahu. Thumma inna rasula alayhi salatu wassalam, kisha mtume rehma na amani zimwendee, qallada Ubay ibn Ka'b sharafan, mtume alimvisha midani au midali Ubay ibn Ka'b ya utukufu, yatadhaalu indahu, kinakuwa kidogo mbele yake, kullu sharafin, kila cheo. Cheo hicho alichomvisha mtume Ubaya kilikuwa ni cheo kikubwa sana, kila mwenye cheo mbele ya Ukabu kilikuwa kidogo. Wa aulahu thiqatan, na alimtawalisha kumpa uaminifu mkubwa. Tatasagharu, kuna kuwa kudogo, amamaha, mbele yake, kullu thiqatin, kila uaminifu, yani amana alomkabidhi Mtume alipomkabidhi amana hii Kab, basi kila mwenye kukabidhiwa amana mbele ya Kab ulionekana amana ile ni ndogo. Wadhalika, na jambo hilo, hina tamanahu, ni pindi alipomwamini, ala alqurani alkarim, juu ya hii Qur'an, haithu, kwa namna, jaalahu, alimfanya, ahada kutabi alwahyi, ni mmoja katika waandishi wa Qur'ani. Fautiha lahu, ilimpa fursa na nafasi yeye hiyo, an yatalaka alkitaba alaziz, kukipokea kitabu kitukufu, ghaddan tariya, kikiwa freshi safi, min fami rasuli salawatullahi wasalamu alayhi, kutoka katika kinywa cha mtume twahara. Waqad tawawaqa Ubay ibn Ka'b, hakika alionja na kupata Ubay ibn Ka'b min halawati alqur'ani alkarim, kutokana na utamu wa Qur'ani tukufu, ma lam yatadhawaquhu illa nafaru qalilun, ambao hakuonja utamu isipokuwa kundi la watu wachache, min sahabati rasuli al-a'zami. Falaqad raa min fi kitabillahi al-aziz, hakika aliona katika kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu, min rawati albayani, kutokana na uzuri na urembo wa ubainifu wake, wa quwwati alijaz, na nguvu ya ile ijazi ya Qur'an, kutokuigika muujiza wake, wa sumuwi tawjih, na utukufu wa kimaelekezo yaliyo ndani ya Qur'ani, wa ghazarati almaani, na maana zilizo nyingi tele, ma lam yaka ala shay'in minhu fil kutubi allati daaba ala qira'atiha min qablu, mambo ambayo hakupata hapo kuyaona Lam yaqa ala shay'in minhu, hajawahi kutokea kwa chochote jicho lake, yani kuangalia yeye, fil kutubi allati, katika vitabu ambavyo daa bali dum na kuzoea ala qiraati ya kuvisoma min qabla, hapo zamani, kwa sababu tunasema alikuwa ni msomi na amesoma vitabu vingi vya Kiyahudi na Nasara. Sasa hakujapatapo kuona vitu vilivyo vikubwa na vizito kama iliyoko katika Qur'an. Qur'ani ni kitabu cha tofauti kabisa. Lidhalika, kwa ajili hiyo, aqbala ala kitabillahi biqalbihi wa lubbihi, alikielekea kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa moyo wake na akili yake. Wanqata lahu biruhihi wa jasadihi, kwa kweli Qur'ani aliitolea muda kwa roho yake na mwili wake. Hata asbaha shughlahu shaghila, mpaka ikawa ndio jambo lenye kumshughulisha Qur'ani. Wa amalahu mutawasila, na ni kazi yake ya uganishi ambayo yanayoendeleza. Wa rahata nafsihi, na ndio starehe ya nafsi yake. Wa mutata fuadihi, na tulizo na burudiko la moyo wake. Fakana yaktubuhu wahyan, alikuwa akiandika Qur'ani hiyo hina yanzilu bihi ruhul amin, pale ambapo Jibrilu anapoiteremsha ala fuadi Muhammad sayyidil mursalin, katika moyo wa Mtume Muhammad bwana wa mitume. Wa kana yatluhu khaliya, alikuwa akisoma Qur'ani hiyo anapokuwa amejitenga upweke. Fala yaqta'u anhu, haachi kuisoma Qur'ani hiyo, illa shughulun shaghilun, ila kwa jambo lenye kuja kumshughulisha. La mamduhatan, halina namna ya kukwepwa anhu kwalo, au naumun, au usingizi tena ghairu mutawasilin, usingizi sio ule usingizi endelevu. La budda minhu, kumekuwa hakuna budi isipokuwa alale kidogo. Wa kana yatadabbaruhu mutaallima, alikuwa akifikiria kwa kujifunza, mutafaqiha, na kujifikihi yake. Wayanfudhu, na kupenyeza, ila amaqihi, kwa ndani kabisa, mwalima, akiwa ni mwenye kujifundisha, mufaqiha, akiwa ni mwenye kutafuta fiqhi, kujua. Hata ghada, mpaka akawa min awthaqi, katika wanaoaminiwa, hamalati alqurani, katika waliohifadhi Qurani, baina almuslimin. Fakana nnasu yaqulun, wakawa watu wanasema, arhamul muslimina, mwenye huruma mno na Waislamu, bi ummati Muhammadin, katika umma Muhammadi, Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Wa aqwahum fi dinillah, na nguvu wao katika dini ya Mwenyezi Mungu, Umar ibn Khattab. Wa aqdahum baina almutaqadiyin, na muamuzi baina ya watu walikutaka kufanyiwa uamuzi, Ali ibn Abi Talib. Wa arafuhum bilhalali walharami Muadh bin Jabal, mjuzi wao wa kujua halali na haram ni Muadh bin Jabal. Wa a'lamuhum bilfaraidhi, na mjuzi wao mno wa kujua mirathi Zaid bin Thabit. Wasdaquhum lahja, na mkweli wao wa ndimi, lisan lugha, yani lugha ile lugha ya Kiarabu, Abu Dharri Al-Ghifari. Wa amanuhum, mwaminiwa wao ala ummati Muhammadin, Abu Ubaida ibn Jarrah. Wa qara'uhum likitabillah Ubay ibn Ka'b. Waqad khataba al-Faruq dhata yawmin biljabiyah, alipata kutoa khutba Saidina Umar radhiallahu anhu katika sehemu inaitwa Jabia. Faqala, akasema, ya ayuha nnasu, enyi watu, man arada an yas'ala anil qur'ani faliyati Ubay bin Ka'b, mwenye kutaka kumuuliza mtu Qur'ani amfuate Ubay bin Ka'b. Wa man arada an yas'ala an faraid, mwenye kutaka kuuliza mirathi faliyati Zaid bin Thabit. Wa man arada an yas'ala anil fiqh, mwenye kutaka kuuliza fiqh faliyati Muadh bin Jabal. Wa man arada an yas'ala anil mal, mwenye kutaka kuuliza mali faliyatini, yani ijie, fa inna Allaha ja'alani alayhi waliya wa lahu qasima, Mwenyezi Mungu anifanyia mimi ndio msimamizi, na katika mali hiyo hiyo ni mgawaji, qasiman. Waqad tafaddala Allahu ala Ubay bin Ka'b bimakrumatin, Mola amemfadhilisha Ubay bin Ka'b kwa ubora.
Hazat, ubora ambao uliotigisa fuadahu, moyo wake, shukran lillahi, kwa kumshukuru Allah, wa hamdan lahu, na kumuhimidi yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa asalat abaratihi, na kutiririsha machozi yake, farhatan, kwa furaha, bima akramahu bih, kwa yale Mola aliyomkirimu, wa ibtihajan, na kufurahi, bima aghdaqahu, bima aghdaka, kwa yale aliyomfunikiza kwayo au aliyompa kwa wingi, aghdaka yuhdiqu alayhi wa khassahu bihi, na kumhusisha kwayo, min duni sahabati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nje ya masahaba wengine. Dhalika, na jambo hilo, anna, ni kwamba nabiy alkarima alayhi afdalu salatu wa azka taslim aqbala dhata yaumin, alikwenda moja ya siku, ala Ubay ibn Ka'b, kumfuata Ubay, waqala, akamwambia, inna Allah azza wa jalla amarani, ewe Ubay, Mola ameniamrisha mimi, an aqra alayka alqur'ana wa ya Ubay, nikusomee wewe Qur'ani. Fastashrafa lahu Ubayyun, akawa amesharifika Ubay kwa hilo. Wakaannahu lam yusaddiq, kana kwamba hakusadiki, ma sami'tuhu udhnahu, kwa yale sami'atuhu, kwa yale aliyosikia katika masikio yake. Waqala Allahu sammani laka ya Rasulullah, Mola kanitaja mimi kwako, au dhukirtu inda rabbil alamina, au nimetajwa mbele ya Mola mlezi wa viumbe wote. Faqala an-nabiy alayhi wasallam, naam, inna Allah azza wa jalla sammaka li, Mola kakutaja kwangu mimi ya Ubayya. Fastatara Ubayyu faraha, akaruka Ubayya kwa furaha. Wajaalat ainahu, yakawa macho yake tafidhani min ad-dam'i, yakibuguja machozi. Watafika lisanuhu, na ukawa ulimi wake yatalajlaju, yani ukisita sita ile kutaradadi yani kwa hivyo, bihamdillah, kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, wa thanai alayhi, na kumsifia. Wa fi dhati marratin, na moja ya siku, arada Rasul sallama an yakhtabira Ubayya, takumpa mtihani Ubayya bin Kabi. Fasalahu qailan, akamuuliza akisema, ayu ayatin fil Qur'ani a'zam ya Ubayyun, ni aya gani kubwa katika Qur'ani ya Ubay? Faqala, akasema, a'zam ayatin fi kitabillahi qawluhu ta'ala, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Fasurra Rasulul Karim sallam biijabatihi, akafurahishwa mtume kwa majibu yake. Wa daraba biyadihi sharifa, kapiga piga kwa mkono wake mtukufu, ala sadri, katika kifua chake. Waqala, wakamwambia, liyahnika alilmu ya Aba Mundhir, bora ya elimu ni ile uliopewa ewe Aba Mundhir, kwa maana umepewa elimu bora. Liyahnika alilmu, umepewa hakika, umepewa elimu bora kabisa. Waqad balagha min makanati Ubay bin Ka'bi, ilifikia katika nafasi na daraja ya Ubay bin Ka'bi fi dini, katika dini, annahu, kwamba yeye kana ahada sittatin ladhina yuftuna, ni katika watu sita ambao waliopewa mitihani. Wa Rasulul Karim sallallahu alayhi hayyun, na mtume akiweko hai, qaimun baina dhuhuri almuslimin, akiwa mbele ya Waislamu. Falaqad kana yufti ala ahadi nabii, na walikuwa wakipewa mitihani nini na yuftuna, akiwa toa fatwa, sio kufutini, toa fatwa. Falaqad kana yufti, alikuwa akitoa fatwa. Sawa, mshaandika hapo kwamba alikuwa yuftuna, hapo alikuwa akitoa fatwa. Falaqad kana yufti ala ahadi nabii thalatha min almuhajirin hum, ndio hivyo, Umar ibn Khattab, Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa thalathatu min al-ansar, Ubay ibn Ka'b wa Muadh ibn Jabal wa Zaid ibn Thabit. Sita walikuwa wakitoa fatwa mtume akiwa hai. Kwa nini mtume alifanya hivi? Kuwatayarisha watu. Sawa sawa bana, kwamba leo nipo, kesho na wewe unakufa shehe, unamwacha nani katika wanafunzi wako unamwamini? Mashehe wengi wakishapewa nafasi na vyeo huwa wasomeshagi tena, wanasema tumestaafu, unajua tumewacha vijana ndio wanasomesha saizi. Maneno huwa mabaya.
Hivyo nani anakuambia elimu ya dini kuna kustafu kusomesha? Somesha kwa kiwango chako, ulipofika waachie waende mbele, si ndivyo? So kae unaanza kuwadanganya. Kwa kweli ni hatari sana. Wa kama kana Ubay ibn Ka'b najman, kama alivyokuwa Ubay ibn Ka'b ni nyota mutaalliqan, yenye kuwaka fi ufuqil ilmi, katika anga la elimu. Fakad kana alaman, lakini pia alikuwa vile vile ni jabali sabaka aliyotangulia fi halabatin tuqa wassalahi. Halaba, mnajua halaba? Naam, nyie mnacheza mnaangaliaga zile picha za mieleka nyie. Zile picha za mieleka wale wanapiganaga wale. Si mnajuaga wale wamevaa vinguo vya ndani tu. Vichupi. Si ndio hivyo? Ule ulingo ule unakuwa umewekwa kamba hivi, ndio inaitwa halaba. Pale wanapopigania ndio inaitwa halaba kwa Kiarabu. Umeelewa? Inaitwa nini ile? Sasa kwa Kiswahili inaitwaje? Ndio ulingo hivyo hivyo au? Ndio ulingo. Sivyo? Ndio inaitwa halaba ile. Katika uwanja tuqa wa salahi, wa uchamungu na wema, wanibirasa na nitaa fadhala kipekee fi majalati zahada, katika mawanja ya uchamungu na kuipa nyongo dunia, wal ibada na kufanya ibada. Min dhalika, kutokana na hayo, annahu samia rajula yaqulu li rasuli alayhi salatu wasalam, alimsikia mtu anasema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, araaita hadhihi al-amrad allati tusibuna, unasemaje kuna kwa ya maradhi yaliyotupata? Hal lana biha shay'un, je, sisi kwa maradhi hayo yaliyotupata kuna chochote? Faqala alayhi salatu wasalam, Mtume akasema, innaha kafaratu dhunubikum, hakika maradhi hayo ni kafara, mnafutiwa madhambi yenu. Faltafata ilayhi Ubay ibn Ka'b wa qala, kamgeukia Ubay ibn Ka'b akasema, wa in qallat ya Rasulullah, hata kama itakuwa ni maradhi machache. Faqala alayhi salatu wasalam, akasema Mtume, wa in kanat shawkatan fama fawqaha, hata ikiwa ni mwiba na iliyo chini ya mwiba. Fawqaha sio iliyo juu, fawqaha iliyo chini ya mwiba. Ni kama vile ile aya yasema, inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udhatan wama fama fawqaha. Fawqaha ya pale maana yake, japo tafsiri ni nyingi, na kidudu kidogo zaidi ya mbu. So maana yake kile kidudu ni kidogo zaidi ya mbu, yani mbu ana kidudu. Sawa? Kile kidudu kiko juu ya mgongo wa nani? Wa mbu. Sasa ni kidogo kuliko mbu mwenyewe. Sawa? Fadaa Ubayo ala nafsi, ndio hapo. Akaomba Ubaya juu ya nafsi yake, alla tufariqahu alhumma, isimwachie homa hata yamuta, paka afe. Wa alla yashghalahu dhalika an hajj, na isimshughulikishe jambo hilo kutokuhiji wala umra wala kufanya umra wala jihadi fi sabilillah. Ni ume homa lakini isikose kuhiji, isikwende kufanya umra wala isikose kufanya jihadi. Yani usiume ukakosa kufanya mambo ya Mungu. Yani unaumwa lakini uendelee kufanya shughuli zako. Wala salati maktuba fi jamaa, wala swala za fardhi katika jamaa. Fama massahu insanu ba'da dhalika illa wajada fi harra alhumma hatta mata. Basi kuanzia hapo hakuna mtu yoyote aliyomgusa isipokuwa alikuta joto la homa analo bwana paka akafariki. Kwa homa ikumwachia, lakini anaenda kufanya kazi zake. Waqad nadhara Ubay ibn Ka'b nafsahu, aliweka nadhiri Ubay katika nafsi yake baada itihaqi nabii alkarim, baada ya kufariki mtume birafiqil ala, kwamba liiqra'i nnasi kitab Allah, kwamba mimi naweka nadhiri nitawasomesha watu Qur'an, wa tafqihihim bidinillah, na kuwafundisha fiqh katika dini ya Allah, wa taalimihim shari'at alislami, na kuwafundisha wao sheria ya Uislamu, wa irshadihim ila tariqil janna, na kuongoza wao katika njia ya kwenda peponi. Allahumma, Mola tujalie tuwe ni wasomeshaji. Watu wameghururika sana na kutoa mawaidha. Sawa, kutoa mawaidha ni njia katika kusomesha, lakini ndogo sana, ndogo sana, sio inatosha, bado sana. Kutoa mawaidha hiyo dakika 10, 15, nusu saa, bado. Kazi kubwa ni kukaa chini na kusomesha. Wenzetu ndio haya walioyafanya. Fakathura iqbalu nnasi alayhi, watu walizidia kumwendea, yani watu walikuwa wengi sana kumwendea. Wa izdihamuhum haulahu, na wakisungamana kumzunguka pembezoni mwake kwa kusoma. Min dhalika, kutokana na hilo, anna rajula jaahu, kuna mtu alomwijia, faqala, akasema, ausini ya sahiba rasulillah, niusie. Faqala, akasema, ittakhidh kitaba Allahi imama, na kuhusia ufanye kitabu cha Mwenyezi Mungu ndio imamu wako. Wardha bima jaa fihi qadhiyan wa hakama, na uridhie yaliyokuja ndani ya Qur'ani hiyo kwamba ndiyo inakukuamulia na ndio muamuzi wako. Fa innahu alkhalafu alladhi istakhlafahu fikum nabiyukum, hicho ndio ambacho alichokuachieni nyuma yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna alichotuachia Mtume zaidi ya Qur'ani na Sunna. Waalam, na ujue anna alqur'ana alaziza, kwamba hakika Qur'an tukufu shafi'u lakum muta'un, ni muombezi kwenu mwenye kusikiwa na kupokelewa maombezi yake. Washahiduna alaikum la yuttahamu, na ni shahidi juu yenu kwa madhambi mtoyafanya pale mtapoiterekeza Qur'ani. Tena shahidi wenyewe asiotuhumiwa mbele ya Mungu. Wa anna fihi dhikrukum, ndani ya Qur'ani ndio kuna utukufu wenu. Wa dhikra man qablakum, na utukufu kwa waliokuwa kabla yenu. Wa hukma ma bainakum, na hukumu yaliyo na hukumu iliyo kwa yale yaliyo baina yenu. Hukma ma bainakum, Qur'ani ndio hakima kuhukumu yaliyo ndani yenu. Wa fihi khabarukum, ndani yake kuna habari zenu. Wa khabaru man ba'dakum, na habari ya waliokuja watakuja baada yenu. Wajaahu rajulun akhar, akamjia mtu mwingine, faqala, akamwambia, idhni ya Abal Mundhir, nipe usia ewe, nipe mawaidha ewe Abal Mundhir. Faqala, akasema, la tadkhulanna fima la ya'nika, usiingilie mambo yasiokuhusu. Wala takhbitanna hayya bishay'in, aliyokuwa hai usimtamani kwa chochote, usimhusudu kwa chochote kwa aliyo hai. Illa ma takhbituhu bi maita, isipokuwa kile ambacho kinachotamaniwa na kusudiwa nacho maiti. Anakusudia fumbo hapa, mwanachuoni akifa huwa elimu yake ndio inafanyaje? Ah, angekuwa hai yule bwana alifanya kazi kubwa, sivyo? Wewe unafikiri mtu akifa mfanya biashara, unafikiri wao wanakumbuka wafanya biashara, wanakumbuka wanachuoni? Utasikia rahimahullah, wallahi yule shekhe Mungu amrahamu. Sawa eh? Kama ni mfanya biashara, awe ni mtu aliyoichukua biashara yake kuweka katika dini, alisaidia maustadhi, alisaidia mashekhe, alisaidia watu waliofanya kazi ya Mungu usiku na mchana, ndio watu fulani, wallahi chuo hichi kajenga fulani, yule alikuwa analipa walimu wa Qur'ani na nini, Mungu amrahamu. Tofauti na hapa ukumbuke. Wala tatlubu hajata mimman la yubali, usiende kutafuta shida yako kwa mtu asiyokujali wala asiyokujali jambo lako. Alla yaqdhiya halaka, kwamba akukamilishie jambo lako. Usiende, yani maana yake usiende kutafuta shida yako kwa mtu ambaye asiyokujali wala kutilia umuhimu jambo lako. Hana habari na wewe. Waqad amma almasjida rajulun mahzunul qalbi, alikwenda mtu msikitini mwenye huzuni wa moyo. Ala rizqin ukhidha minhu, juu ya riziki yake iliyochukuliwa, yani labda aliporwa hela huko, anaenda msikitini ana unyonge. Fahayahu Ubay ibn Ka'b, akamsalimia Ubay ibn Ka'b. Watayyaba nafsahu, akampoza nafsi yake. Wakhalahu, akamwambia ma min abdi taraka shay'an lillahi azza wa jalla illa awadahu bihi ma huwa khairu min, mja yoyote akikiacha kitu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mola humpa badala kilicho bora zaidi kuliko hicho kilichopotea. Kwa usijali. Wama min abdi, na mja yoyote akhadha shay'an, akichukua chochote, bin haythu la yahillu lahu, kwa namna si halali kwake, illa salabahu Allahu, isipokuwa Mungu atamnyang'anya azza wa jalla ma huwa a'dhamu minhu, kilichokuwa kikubwa zaidi. Wewe unaiba labda hela msikitini, yani kwenye umekabidhiwa taasisi, unaiba milioni 100 mathalan, kuwaibia Waislamu ilikuwa ni mali ya kusaidia umma wa Kiislamu, sawa. Wewe utaona umepata, lakini Mungu atakunyang'anya afya, au atakuletea kitu ambacho kitakushughulisha, Hata zile hela zote unazoibaga hutakuwa na hamnazo, wala hautokuwa una furaha nazo. Muda wote unajiwaza wewe afya yako, hali yako, kwa sababu kila unapofanya utapeli katika dini na Mungu anakupa mitihani. Umeona hiyo ndio balaa ile hapo. Mungu atusaidie. Tena waibe wenye kuiba, Mungu awaongoze waache wizi. Lakini ukiiba katika dini, ni wewe kusema maneno, ukiiba katika Uislamu hatari yake ni kubwa sana kuliko anaoiba kawaida. Wote mnapata dhambi za wizi, lakini huyu mwenye kuiba kwenye mgongo wa dini dhambi zake ni mbaya sana. Ni sasa tuliendelea kusema kuna asharfu zamani wa sharfu makani. Ukienda mtu kuzinia msikitini ni dhambi, unapata dhambi zaidi kwa sababu ni sehemu tukufu, si ndio hivyo? Sasa ukienda kuzinia nje ya msikiti, labda kwenye magesti, utapata dhambi, lakini sio sawa na yule anaenda kuzini wapi? Mwenye kuzini mwezi wa Ramadhani au kuiba mwezi wa Ramadhani, dhambi zake ni nyingi zaidi kuliko mwenye miezi yakawa zote ni dhambi, lakini huyu alioiba katika siku miezi mitukufu au katika siku tukufu, dhambi zake ni mbaya zaidi. Hapo yote ni dhambi, lakini zinazidiana. Ndio hivyo hivyo, watakaoiba wataiba huko, lakini huyu mwenye kuiba kwenye dini huyu, sawa sawa, balaa lake ni zito sana, na hapo mtu ashtuki. Sasa Mungu hakuachi, unaiba anakuletea misukosuko, unaiba anakuletea misukosuko, hauna amani. Mola atupe mtihani, atuepushe na mitihani ya haya mambo. Nafuu upate riziki yako ndogo ndogo, lakini usiingie kwenye matatizo yako. Siku ya Kiyama kuna kazi kubwa. Allahu Akbar, Mungu atusalimishe. Waqad dhalla Ubay ibn Ka'b ridwanullahi alayhi mawila, aliendelea Ubay ibn Ka'b kuwa ni kimbilio litulabi ilmi, la wanafunzi wenye kutafuta elimu, hata umira wa shakh, mpaka akapewa umri mrefu akawa mtu mzima kabisa. Wadhalla nnasu yaksudunahu, wakawa watu wanamkusudia wanamwendea min kuli makani, kutoka kila sehemu, hata wafahu alajalu, mpaka pale umri wake ulipoisha. Umesikia watu walisomesha mpaka wamezeeka, mpaka wafanyeje? Lakini wewe tu toka ulipewa ushekhe wa wilaya, ushekhe wa kata, uimamu wa msikiti, ushekhe wa mkoa, sijui ushekhe wa vitu gani, mavyo vingi vingi, na ndio siku uliaga kusomesha na kusoma utaki tena. Hiyo ndio balaa iliyotukuta. Mtu akishapewa nafasi tu fulani fulani na kusoma hataki, abakia sasa abadilisha koti la kijani, bluu, lekundu, leusi, joho hili, kizibao lile, kofia hii. Mtu ana vilemba, yani kilemba alichovaa kwenye bega hakijatosha na kofia kaifunga kilemba tena. Sasa ile haikusaidii kitu kama hutaki kusoma au hutaki kusomesha. Sasa bwana, hicho hicho somesha, alafu uendelee kusoma kwa sababu umeshasimamia majukumu. Kuna watu wanaamini Uislamu wenyewe unataka maendeleo tu, sio lazima uwe shehe umesoma. Wanasemaga hivyo baadhi ya watu, wanakuambia kwamba Uislamu unataka tu maendeleo. Mimi nilikuwa najua labda kusoma wala kuwa shekhe mpaka usome mabalagha, mausuli fiqi na nini. Hamna kitu bwana, kumbe ni ushekhe tu bwana, unatakiwa zako upige zako kazi tu, maendeleo basi. Unaona sasa? Utegemee huyu mtu anamna anakuja kusomesha huyu? Akae andae watu. Hawezi. Sababu ameshachukulia ushekhe sio ilmu. Ushekhe ni afanye mambo yake. Sawa, hayo yote tunayataka katika Uislamu. Maendeleo tunayataka sana, lakini maendeleo ya kwanza ni watu kuwasomesha dini. Hayo ndio ya kwanza, elimu. Elimu ndio jambo la kwanza kabisa kabla ya mambo yako mengine yote. Hayo yafanye, lakini elimu kipaumbele, somesha. Acha ujanja ujanja bwana. Unakuta shekhe mwezi wa Ramadhani hata kusomesha matinu safina hataki. Yuko busy tu, kikao hichi kikao kile. Bwana wewe ni shekhe wa nini bwana? Kwa nini usikae hata Hidayat Atfali mlango kwa mlango kidogo kidogo mpaka Ramadhani imeisha, basi mmefika hata katikati au mmemaliza kitabu. Kidogo kidogo unasomesha pale msikitini kwako. Babu Majaa Matinu Safina, kaa shekhe usomeshe basi, ni muda ambao utoe elimu. Wapi? Alipata zake cheo hana chochote. Mimi bwana, unajua hapa mimi nimechaguliwa kwa sababu ya kutenda kazi tu, sio kwa sababu ya mambo ya elimu. Wenye elimu walioachwa nikachaguliwa mimi. Unaona saa mambo yanapoingia. Yaani unaona wewe eti watu wameachwa wenye elimu wamechaguliwa wewe kwa sababu yeye anaweza kufanya kazi. Sawa, lakini Qur'ani haijasema hivyo.
Soma katika surati al-Baqara inasemaje ile aya ile, wazadahu bastatat fil ilmi, vitu viwili, maarifa yawepo ya utendaji kazi, lakini na elimu iwepo. Ni vitu haviachani hivyo, lakini watu wanavibagua kwamba elimu sio jambo la dharura sana. Unajua huu ushewa hivi sasa, yani huu ushewa nyakati tulizonazo, so elimu sio kitu, sio kipaumbele. Kipaumbele ni uweze kufanya kazi. Wewe jenga hapa, umejenga pale, umefanya hivi, huo ndio ushehe wenyewe. Sawa, Uislamu ndio yote haya tunayataka, lakini elimu ndio jambo la kwanza. Soma, hata kama ulikuwa hujasoma, soma. Maelimu si mengi hivi sasa, elimu wazi wazi. Sio kama zamani, maelimu hivi sasa ni mengi. Unajichotea zako wala huna tabu, uvivu wako tu mwenyewe. Sasa tunaishusha hadhi ya elimu. Mungu atunusuru. Jinsi tumevyokosa elimu na ndio tumevyokosa ucha Mungu. Tunapopata elimu na ucha Mungu tunakaa nao mbali. Yote haya yanatusumbua sisi. Allah tusalim salama. Ataitu Madina hadatha Jundubu bin Abdullah al-Bujali. Ndipo anasema ataitu Madina ta rasuli abtaghi ilma, nilienda kwenye Madina, mji wa Madina mtume nikutafuta elimu. Fadakhaltu masjida an-nabi, nikaingia kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa idha an-nasu fihi hilaqun, kakuta watu wamekaa darasa duara. Hilaku yaltafuna haula ahli al-ilm, vikao vimewazunguka watu wa ilmu. Fajaltu amdi min hilqati ila ukhra, nikawa natoka kikao hichi naenda kikao kile. Hata ataitu halaqatan fiha rajulun shahibun, nikaenda kwenye kikao darasa duara, ndani yake kuna mtu shahibun launi, yani kakonda kadhofika rangi yake, yani manjano. Mahzumul jismi, kakonda mwili. Alayhi thawbani, ana nguo mbili. Kaannama qadima min safari, kana kwamba ametoka safari. Fajalastu ilayhi, nikakaa kwake. Fatahaddatha ma sha Allah an yatahaddatha, akazungumza aliyotaka Mungu azungumze. Thumma qama yuridu insirafa ila baitihi, akasimama bwana akaenda nyumbani kwake. Fakultu lirajulin qaribi minni, nikamwambia mtu aliyo karibu yangu, man hadha, ni nani huyu? Faqala waihak ala taarifuhu, mjui huyu? Hadha sayyidul muslimina alyawm, huyu ndio bwana wa Uislamu leo hii, zama hizi tulizo nazo. Hadha Ubay ibn Ka'b al-Ansari. Qala Jundub, Jundub akasema fatabituhu, nikamfuata hata ata manzilahu, mpaka nikaenda nyumbani kwake. Fa idha huwa kama nazili alfuqarai, nyumbani kwake kama nyumba za mafakiri tu. Huyo bwana anaitwa ndio bwana wa Uislamu. Wa idha huwa yaishu fihi isha rajulun zahidi munqati, maisha yake anaishi ndani yake kama mtu alokata habari na dunia hana kabisa. Zahidi munqati, mcha Mungu aliipa nyongo dunia moja kwa moja. Fasallamtu alayhi, nikamsalimia. Faradda salam biahsana, akarejesha salamu iliyo bora zaidi. Thumma qala, akasema man anta, mimman anta, kutoka wapi wewe? Faqultu, nikasema min ahli Iraq, kutoka Iraq. Thumma hamamtu an as'alahu, kisha nikataka kumuuliza. Faqala, akasema laqad akthartum alayya alyawm, leo hii mmeniuliza maswali mengi sana. Faaghdabani qawluhu, kauli yake ikanikasirisha. Wajathautu ala rukubatayya, nikapiga magoti. Jatha yajthu, jatha yajthu. Wajathautu ala rukubatayya, nikapiga magoti yangu chini. Wastaqbaltu qibla, nikaelekea qibla. Warafatu yadayya, nikanyanyua mikono yangu juu. Wakutu, nikasema Allahumma, e Mola, inna nashkuhum ilaik, mimi nawashtaki na hawa nawashtaki kwako wewe. Fanahnu nunfiqu nafaqatina, sisi tunatoa gharama zetu. Wanunsib abdanana, tunachosha wanyama wetu. Wanunsib abdanana, tunachosha viwiliwili vyetu. Wanutni matayana, na tunachosha wanyama wetu. Matayana anakusudia wanyama, sawa. Ibtighaa ilmi, kutafuta elimu. Fa idha laqinahum, tunapokutana nao wanachuoni, tajahamu lana, wanatupa maneno ya kutukasirisha. Fama insamia Ubay ibn Kabi kalami, aliposikia Ubay ibn Kabi maneno yangu, hata ndafa yabki, kisha akaanza kulia.
Thumma tafika yataraddani, kisha akaanza kunibembeleza, wayakula akisema, we haki una nini wewe? Inni lam urdi dhalika, mimi sikutaka hayo, walam adhhab ila ma badalak, wala sikuwa nimenuia hayo yalikudhihirikia wewe kwamba mimi nimechoka leo mmenijia kwa wingi. Thumma qala, kisha akasema, Allahumma inni uwahiduk, mimi nakuahidi, ala juu ya kwamba in abqaitani, kama utanibakiza mimi, ila yaumi aljuma, mpaka siku ya Ijumaa, la atakallamanna bima samituhu, nitazungumza ile niliyoyasikiliza niliyasikia min rasuli sallallahu salamu alayhi, kutoka kwa mtume rehma na amani zimwendee, wala akhsha fihi laumata laim, na sintahofia lawama mwenye kulaumu. Falamma qala dhalika, kisha pindi aliposema hayo, saraftu, niliondoka, wajaltu antadhiru yaum aljumaa, nikawa nasubiria siku ya Ijumaa ifike. Falamma kana yaum alkhamis, pindi ilipofika siku ya Alhamisi, kharajtu li ba'dhi hajati, nikatoka mimi baadhi ya shida zangu. Fa idha sikaku ghasatan binnas, ghafla nikaona njia zimejaa watu, ghasatun binnas, zimejaa watu. Fala ajidu sikatan, sikupata njia, ila alqa fiha jumua, nakuta kuna makundi ya watu mutarasa, imepanga safu. Fastawqaftu ba'dahum, nikataka kujua kwa baadhi yao, au nikamsimamisha mmoja katika wao. Wakultu, nikasema, ma sha'anu nnas, watu wana jambo gani? Faqalu, wakasema, inna nahsabuka ghariba, nadhani tunakufikiri we ni mgeni. Fakultu naam inni gharibu, nikasema ndio mimi ni mgeni. Faqalu, wakasema, mata sayyidul muslimin, amekufa yule bwana wa Uislam. Mata Ubay bin Kab al-Ansari, nadhara Allahu dhariha Ubay bin Kab, Mola angawirishe kaburi, dhariha kaburi, Ubay bin Kab hamili kitabillah, alihifadhi kitabu cha Allah, wakatibi wahi rasulillah, na mwandishi wahi wa mtume, wa radiyallahu anhu wa ardahu. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, walhamdulillah.